Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza popote pale ulipo duniani. Nataka tujifunze, je, wanaume wanavutiwa na nini? Wanawake wanavutiwa na nini? Ukiweza kuyajua, basi kwenye uchumba hautoweza kuteseka. Kwanza tuanze na wanawake. Wao wanavutiwa na nini kwa wanaume? Cha kwanza, ujasiri. Mwanaume yeyote unayetaka ndoa, tengeneza ujasiri. Uwe kwenye ndoa, tengeneza ujasiri. Ujasiri sisemi ubabe. Ujasiri ni pale ambapo unaweza kuchukua maamuzi sahihi na kuwa na mwongozo sahihi. Ni ujasiri ni pale ambapo unatumia hekima, hata kama kuna kipindi ungekata tamaa, ungelilia, ungeteseka, unakuwa jasiri ya kujua kwamba ni kweli leo nimekataliwa na huyu, lakini naweza kuendelea na maisha. Kuna watu kwa sababu ya kukosa ujasiri mioyo yao inauma. Watu wengi kwa sababu ya kukosa ujasiri leo wanateseka duniani. Watu wengi kwa sababu ya kukosa ujasiri maisha yao hajawahi kuwa na thamani. Nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza, ni lini utaanza kuwa jasiri wa maisha yako? Mwanaume asiye jasiri, mwanamke asiye jasiri ni kama safari ya kipofu njia panda, ina maana aweza kafika kula anakokwenda. Lakini kitu cha pili, ili uweze kutengeneza uchumba au mahusiano ambayo yanavutia, lazima tengeneza kuvutia. Kuvutia sisemi uanze kujikoboa. Kuvutia sisemi uanze kujipaka matope usoni labda ama vipodozi. Kuvutia sisemi uanze kuvaa sasa nguo za gharama sana kwamba ndo utavutia. Kuvutia ni maamuzi, kuvutia ni ndoto, kuvutia ni maono, kuvutia ni kupendeza na kujali thamani na umbo na mwili wako. Safari ya maisha ya wanawake wengi leo wanateseka ni kwa sababu ilipofika hatua wakawapata watu wakajimimina kwa watu tofauti bila kuwa na matarajio nao, bila kuwa na malengo nao. Ukiona umejitoa kwa mtu ambaye hamna malengo wote, ni kama unafanya biashara ambayo wewe unatoa dhahabu alafu wewe unapewa matope. Nataka nikwambie rafiki yangu, hebu angalia, wewe unathamini maisha yako alafu unajiweka na kujimwaga kwa mtu ambaye hana matarajio na wewe. Mfano, kwa sababu ya tamaa ya fedha, leo umejipata jibaba ambalo halina mpango na wewe, linakuchezea kama karata. Nataka nikuulize rafiki yangu, mwili wako unauona kama uchafu gani mpaka ujigawegawe kama njugu mawe? Lakini pia nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza kokote kule unakonisikiliza, nataka nikuulize, hebu angalia, mtu amekupa chakula unagawa mwili wako. Mtu amekupa fedha tu au amekununulia kiwanja, umegawa mwili wako. Nataka nikuulize, mwili wako hivi huo unaochezea unajua una thamani gani? Kwa sababu mwili wa mwanadamu hauwezi ukalinganisha na gharama yoyote. Lakini sisi wanadamu tumejifanya cheapest mbele ya vitu. Vitu ukivipa kipaumbele kwenye maisha yako vikachukua thamani ya maisha yako, utakuja kuteseka rafiki yangu. Kaka, dada, unahonga na jimama au na jibaba, umejiachia na mtu fulani hana mpango wa kukuoa. Rafiki yangu, maisha yako hayo utayaishi mpaka lini? Haya, hizo hatua za maisha umehisi hizo ndo sahihi kabisa? Umekaa umetafakari ukaona kwamba mwili wako ni kitu ambacho hakina thamani. Rafiki yangu, usipobadilika leo, maisha yako yako nje panda. Lakini kitu kingine ambacho lazima ukijue kama unataka kutengeneza thamani na kuwa nyota hapa duniani, Mungu lazima uwe tiketi namba moja. Umeishi maisha ya ovyo kwa muda mrefu, umeishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu, umefanya mambo ya ovyo kwa muda mrefu. Nataka nikuulize, wewe umejileta duniani? Jiulize hilo swali simple. Na je, unajua utaondoka lini? Unajua idadi ya nywele kichwani mwako? Unajua urefu wa kimo chako utafika wapi? Unajua ulitoka wapi unaenda wapi? Unajua unakoelekea ni wapi na utadumu miaka mingapi? Unajua hapa duniani umebakiza muda gani? Sasa usipojua hayo yote, utazidi kufanya vitu vya ovyo, na wakati ni muda wako wa kubadilika ili uje uwe nyota na mtu anayevutia hapa duniani. Kumbuka, thamani unaitengeneza wewe. Hakuna mtu anayeweza kuleta thamani na wakati wewe hujithamini. Unapojithamini unathaminika, unapojiheshimu unaheshimika, unapojikubali unakubalika, unapojiamini unaaminika, unapotembea katika ushindi unakuwa mshindi, unapotembea katika udhaifu unakuwa dhaifu, unapofikiri kwamba sitopata hutopata, unapofikiri nitazidiwa utazidiwa. Kwa kile unachokihitaji kipo kwenye akili yako, kipo kwenye kinywa chako, kipo kwenye maneno yako. Kwa nini nasema hivyo? Kusoma Mithali 18 na 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini pia maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia hivi kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote. Kwa unaweza kufungua fursa ya wachumba kuanza kukuandama au kufunga. Sasa matendo yetu yanaweza kutufunge au matendo yetu yanaweza kutufungulie. Maneno yetu yanaweza kutufunge, maneno yetu yanaweza kutufungulie. Vinywa vyetu vinaweza kutufunge, vinywa vyetu vinaweza kutufungulie. Fikra na maamuzi yetu yanaweza kutufunge au yanaweza kutufungua. Leo unachagua nini rafiki yangu? Je, unachagua kuchezewa, kupotezewa muda na kuumizwa, au unachagua kuachilia uchafu unaotesa maisha yako ili upate kitu sahihi na uweze kuolewa au kuoa? Maisha yako ukiyachezea kamari, baadaye hatima yako itapata giza. Leo ni siku yako ya kufanya maamuzi sahihi, rafiki yangu unayenisikiliza. Usipochukua hatua leo, hujui kesho itakuwaje. Naitwa Apostle Johannes. I love you so much. God bless you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu waliotutafuta leo wanatembea kwa ushindi. Na wewe unasubiri nini rafiki yangu? Kumbuka gharama ndogo utakayolipia itaweza kubadili historia ya maisha yako. Sasa usikubali kuzidi kujichinja kwa kutopata maarifa, baadaye uje ujute. Maana maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo maarifa tutakayokupa ya utaenda nayo milele na milele na utafanikiwa maisha yako yote, kwenye field ya biashara, kwenye field ya kazi, kwenye field ya uongozi, kwenye field ya imani, kwenye field ya afya na kwenye field ya kitu chochote unachokihitaji, kwenye hatima, maono, na ujue ulikuja hapa duniani kufanya nini. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Thank you for watching.